Hichi kigari cha miaka hiyo na ni kizima. Gari cha miaka karne na karne. Wewe mwenyewe akiuzi hata akipewa pesa. Hawezi kuuza. Okay. Hii ndo Zanzibar. Aisha, kama kuna message inaingia nisomee, na kwa siwezi kusoma message. Okay. Kapanda. Salamu alaikum. Kwa jana kwa Amur. Salamu alaikum. Poa, vipi hali? Fresh, unaongea pande zipi? Ah, Mikocheni. Ah, fresh tu, leta habari. Hapa tunaenda kunywa juisi ya tende. Yeah. Nampeleka Siga afanye juisi ya tende. Yeah. Ah. Eh. Ah, Siga yuko hapa nakuongea naye hapa. Subiri tufike sehemu hapa tukae uongee naye vizuri. Kwa sababu huwa mara nyingi tunapandaga usiku sana. Kwa hiyo lakini mkitushauri nyewe ndio tukapanda mchana pia. Ah.
Salamu alaikum.
Ah. Sawa sawa. Eh.
Maziwa shilingi ngapi?
Mm.
Ya mbuzi.
Basi ndio hivyo, ndio tuko hapa.
Glasi 2000.
Siga, ongea naye. Amon. Salamu alaykum. Vipi hali? Ile konki ile ngapi ile?
Bwana.
Ah, Amuri, acha mambo yako bwana. Amuri, wewe kunifanya mimi hivyo ndugu yako Amuri. Nimetoka bara mimi unajua. Amuri, mimi nimetoka bara bwana, usifanyie hivyo bwana. Wafanyie hivyo watu wa Zanzibar, utatania kesho wanakuja.
Naye labda wewe mwenyewe hata ukimpa hela kiasi gani hauzi kaka. Nzuri kweli. Eh, anamfahamu. Ameshaupata lakini mwenyewe. Tumetoka mlangoni hapa
Weka moja ile jana, weka kawaida, alafu na ile Amuri, Amuri usimfanyie hivyo bwana ndugu yako bwana. Ah. Basi nekeo unavyotaka wewe basi. Ah.
Watu wanakuwa wamechoka sasa usenge.
Amuri anifanyia nini Amuri wallahi.
Ndio.
Hapa ndio kwa Amuri, kwa juisi ya tende hatari, juisi kwa kijiko eh?
Kwa hiyo umemshauri ampigie hadi mchana.
Kuna juisi hizo hazitolewi mpaka uje na cheti cha kuoa cha tarehe ile ile, sio cha nini a. Umetoka kuoa sasa hivi unakuja na cheti chako cha ndoa hapa na nakupa juisi hiyo ili ajue kabisa huyu mkeo umeoa leo.
Okay, sawa. Nimeshamjua Omari jina lake. Jina lake Omari. Dokta ndio, sawa sawa dokta.
Nachukua maziwa moja na juisi moja tena.
Okay. Okay, safi sana ndugu yetu. Yaani tunakushukuru kwa kutusapoti.
Amuri, naomba juisi mbili basi.
Ya, tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Mbili, namba mbili.
Bwana wewe kwanza unaongea kutoka hapo, mimi sijajua.
Ala yangamia hapo.
Amuri anapateli vibaya huyu Amuri.
Bwana. Sasa angamia hapo.
Hapana. Unajua nini, sijakuuliza kwanza, tumeanza kusalimiana nini, kumbe wa Mikocheni.
Si ndio hapa?
Bosa
Bwana, big up sana kwa kutufuatilia ndugu yetu bwana.
nimewahi kupigwa, anasema tarehe 19 unaondoka.
Ulikuwa unatuwekea hapo jamani hapa jamani.
Alo, mimi nashukuru, yani babu kubwa sana.
Akapeleka tarehe ile 18. Da 19 unaondoka. Tracking number kaiandika vizuri kanipa. Na alafu
Amuri ya mbili.
anasema
Halo, naomba juice lakini seke juice.
Sasa ile true story. Umesikia mwanangu?
Naomba juice lakini seke juice.
Ile true story. Kama imetungwa vile. Ndio, Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu.
Halo, mcheza kamua na kula napiga mkamua maziwa safi nakuletea mimi.
Hata hivyo mimi mwenyewe naona da, yani ni kitu ambacho yani unbelievable. Unajua ni kwamba ni da, yani nilipokuwa nikikaa nikafikiria naona hivi endapo naona kama angekuwa mtu mwingine asingeweza kusurvive, ila sana juhudi zake. Kwa nini kama mimi tumetiga kusurvive katika vipengele hivi? Na kuna watu wale ambao walikuwa wamenitangulia katika pande zile, na wao walishanishuhudia, wakasema wewe ni mtu wa ajabu, kwa sababu sisi wenyewe tumeshakaa takriban miaka 3 tukikutana huku Tanzania, lakini umepita kwa miguu na umekuona.
Hiyo naona napenda sana ile. Hiyo kitu mzee.
Kwa hiyo mpaka leo mpaka taratibu, lakini kikubwa hapo mimi ninachojua, yaani Mungu mwenyewe kama angependa kitu kifanye.
Aka umekuzinga? Stori kidogo tu kwa.
Toa vifurushi.
Kabisa mwanangu, hapo ukiangalia sasa age yenyewe ilikuwa bado mdogo, hapo vile vile kama
Lakini bado kule kule 4G hajaenda katika 5G.
kifahamu nikakaa na watoto. Lakini kama
Mbili.
bwana wewe acha, mimi unajua hadi nilizungumza ugali na dagaa, nilikuwa hapa Bongo nilikuwa naona kwa nini ugali na dagaa? Yaani nilikuwa hapa Bongo nilikuwa naona bwana ugali na dagaa umepata chakula gani? Lakini da mwanangu, ukiwa katika sehemu ambayo haupati, yani huo ugali na dagaa unaona
Hiyo hii. Baadaye.
kabisa kabisa. Mimi nashukuru sana ndugu yetu, kwa pamoja tunaendelea kuwasiliana vizuri.
Mimi nachukua yangu eh. Nama
Big up sana. Poa, definitely hapo.
Ongea naye kwanza, ongea naye kwanza.
Eh?
Upiga nao sio kwanza, mimi nachukua nini?
Niko sasa kidogo. Kukumbusha.
Yeah.
Nitajie.
Channel yetu sisi inaitwa
Njugu naunguza mimi nikuchomea njugu hizo kutoa magamba tu kiasi ya gari.
Kama unayo mtu akuandikia hapo kwenye YouTube.
Ile karibu ile.
Kuna story ambayo jamaa alipita maisha magumu kwenda South Africa, itakufunza sana.
Alafu sasa Zimeungua.
Eh?
Mimi tayari nishachanganya na Kiswahili. Story fresh tu mwanangu, umetulia vizuri tu, vibaya sana.
Okay. Kama documentary, sio?
Kama documentary, alafu ni story ya ukweli, sio kama ya kutunga au ya kukopi sehemu. Ni ukweli, na ukifuatilia kwanza, huyu host alianza na mimi yani. Kwa mimi pale nilianza episode ya kwanza mpaka ya 76. Lakini nilipomaliza kuna watu wengine nao, kwa sababu na wao walisafiri na wao wakapitia maisha magumu.
Hiyo hapo.
Ila nyinyi mtaanza na mimi, afu mbele huko mnaweza mkaendeleza mwendelezo jinsi itakavyokuwa, mtakuwa mnafahamu. Ila kwenye live kama hivi na tunakuwa tunaingia kila siku.
Tunaongea na nchi mbalimbali, takriban nchi zaidi ya 70 tunaongea nao. Kwa hiyo utazifuatilia kwanza hizi za chini kabisa story ya huyu jamaa. Tunaonyesha hizi za chini kabisa huko. Ndio utaanza mwanzo huko. Utapata kuelewa, utajifunza kitu kupitia hizo story yani. Ana story nzuri sana.
Asante sana.
Shukrani pia.
Pamoja.
Tuko pamoja ndugu zangu. Babu kubwa sana. Aha. Yeah, tap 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 tap. Tap tap, of course, yeah, jamani, tap tap. Hey, jamani. Kama, hey, thank you very much. Thank you. Babu kubwa unatujoin. Thank you very much. Yeah, thank you very much. God bless you. Yeah, for joining us in our channel.
Amuru jinsi yangu tena.
We love you, we like you, so we are one family. Okay, jamani, nyinyi msiyefahamu, excuse me Siga kama kawaida, tokea jana nipo live, nipo hapa, sema sipo kwa upande nilipokuwepo, nipo upande wa pili, lakini it's okay. I will tell you where I am, lakini okay, tap tap, yeah, thank you very much. Tap tap ya screen, yeah, tap tap. Tap tap ya screen, tap tap. Tap tap ya screen, tap tap. Yeah, bingwa tap tap. Yeah, tap tap. Tap tap. Amili Shiro, Amili Shiro. Thank you for joining us, Amili. God bless you. We are together, we are one family. Mkono kwa mkono mpaka peponi. Yeah, mna tap tap, mna tap tap jamani, mna tap tap, mna tap tap, tap tap ya screen, tap tap, yeah, tap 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 tap. Yeah, tap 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 ya screen jamani, tap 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 ya screen, tap tap tap.
Eti na mke mmoja lakini anazalisha kaa punda. Mke mmoja lakini anazalisha kaa punda. Watoto wangu mimi.
Yeah, tap tap ya screen, tap tap.
Sema kwa mapacha.
Yeah, tap tap ya screen, tap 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 tap. Thank you very much.
Yeye kaniambia
Una tap tap. Yeah. Thank you very much. There we go. Yeah, tap tap.
yeye kafanana.
Tap tap ya screen, tap tap. Thank you very much. Tap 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 ya screen, tap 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 tap. Tap tap ya screen, tap tap. Tap tap ya screen, tap tap.
Naam. Mimi 40 sisubiria 40 hivyo. 40 subiria nini 40? Sisi Waarabu bwana, hatubemende watoto. 40 wanafanya Swahili, wanaogopa mpaka malize labda miezi 6. Sisi 40 tu hapo hapo. Au anaambia jambo.
Waarabu hawaogopi, hapo kwa kutupa midomo pale uliposema wazungu ndo alikuwa wanawake sawa, wale madada anakimbia haraka.
Waarabu hata 40 bwana we.
Wanaona huyu anataka kuwasha moto huyu.
Naam. Ah, ndio mzuri mama yako, hakuna mama mwingine eti duniani. Mama yuko mmoja tu. Na mke ndio huyo mmoja. Niweza wapi? Salamu alaikum. Vipi hali? Ah, huku fresh kabisa. Sisi tuko Zanzibar bwana, hapa tunakula sasa hivi kitu cha tende hichi.
Au sio bana?
Tende kwa kijiko.
Waambie bana.
Tende kwa kijiko. Unaongea kutoka wapi ndugu yangu? Huku kwao akata kwa mtumwa hivyo. Ni mtumwa kweli. Uko pande zipi? Ah, uko Kenya, okay.
Karibu sana bwana, karibu ujotembee Zanzibar huku raha, unapata vitu kama hivi fresh fresh.
Mm.
Ya, Mombasa, okay. Karibu sana bwana. Unafuatilia vipindi vyetu vya maisha ughaibuni? Mm. Yeah. Mm. Mama Kalei. Kalei. Unajua Mama Kalei wewe. Yeah. Ndio hivyo tunajaribu kuwaelimisha watu. Yuko South Africa, nilimuuliza, lakini nilimuuliza nje ya kipindi, lakini nikasema nitategemea kumuuliza tena, lakini akawa hakuja tena kufanya kipindi. Mm. Nilimuuliza, lakini kuna kipindi nilikikata kipindi fulani hivi, kwa sababu kuna maneno ambayo alizungumza akasema mazuri pia. Na unajua kuna maneno mengine kwa sio mazuri unakuwa unakata, unaangalia cha kufanya. Unajua watu wengi wanafuatilia, kwa hiyo kwenye social za media hizi nikiweka vitu ambavyo maneno yale mengine yanakuwa nabaki, inakuja kukuta inakuja kukukosti. Kwa lazima uangalie na vitu vingine vya kuviweka. Lakini ndio muelewa. Mm.
Mwanasheria.
Unajua kwa jinsia, unajua story inahitajika kipaji. Mm. Mm.
Leo sukari hakuna.
Mm. Yoyo. Hapo tunaongea na mtu mara moja. Au tena kunipa vitu? Wasema matamu. Mm. Basi. Kalamu. Kalamu. Mdomo. Sawa sawa. Tutakuja kwa Kenya, tunatamani tuje Kenya, mkitupa mwaliko tutakuja Kenya inshallah. Tunazungumza naye yeah. Kwenye YouTube wanatupata kwenye YouTube au?
Ah?
Kwenye hii page yangu hii, kwenye hii page yangu ukiingia kwenye profile kuna sehemu pameandikwa YouTube. Ukibonyeza hapo inakupeleka kwenye YouTube moja kwa moja, au la hasha unaweza kuandika BAB_Safe, unanipata kwenye YouTube moja kwa moja. Mm. Kule utapata kuona vizuri kwa urefu zaidi. Mm. Zanzibar alhamdulillah, tupo tunatembea, tunaenjoy kidogo. Mm. Joto lipo, jua kali sana. Mm.
Dua lipo hapa. Tunatalii kidogo. Tumeenda sehemu ile ambayo panawekwa watumwa zamani. Nabarikiwa. Ndio hapa na restore. Mambo mengine mapya. Inshallah na nyie pia. Ndio kuongea shida yuko hapa. Huyo kubwa ngani hapa.
Ya. Na alaikum salam. Vipi hali? Ah, sisi tunamshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Ah, kabisa. Ah, nashukuru sana kwa kunigea miveo yote hiyo mpaka. Ah, saluti.
Tanga gawe.
Mimi ndo naitoa amri au sio? Sawa sawa. Shukrani sana ndugu. Ah, saluti baba, nimekubali kwa hiyo. Mambo mengine vipi? Mm. Ah. Inshallah, inshallah. Sisi tukatai kuja Kenya, ila mwaliko ndio utatugea sisi ile msukumo wa kuja huko, maana tukiwa na mwaliko ina maana tunajua kwamba kuisapoti each other. Kwa hiyo jinsi nyinyi mtakavyotualika na sisi tutaweza kumaintain na kuja kufika huko Kenya inshallah. Ah, kabisa. Eh, okay. Okay, inshallah, inshallah. Allah tukuonyeshe sisi sote wepesi. Okay. Yeah. Oh, okay. Bado uko nyuma, inabidi uende hadi 76. Eh, lakini inshallah hivyo hivyo kidogo kidogo. Ndiyo. Sawa sawa. Eh, unakuwa uelewi jambo lolote. Ah, ndiyo. Kabisa kabisa kweli. Sawa sawa, kweli.
Kwa sababu sipo ndo
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Kweli kabisa.
Okay. Okay. Sawa basi, sawa. Tunashukuru sana ndugu yetu na tuna hope kwamba tutakuwa pamoja na hayo, lakini pia tuna yakini kwamba Allah atatufanyia wepesi, lakini vile vile ndugu yetu inabidi kweli tuwasiliane kweli, ili kusudi kila siku tunakuwa tunapeana mawazo. Sawa sawa sawa, ndio. Ah, kabisa kabisa, ndio ndio, kabisa kabisa, kweli kabisa, kweli kweli. Allah peke yake, sawa sawa, kweli kabisa kabisa, kweli kweli kabisa kabisa, kweli kweli, sawa sawa, kweli kabisa, kweli, ah, kabisa. Hata mimi, hata sisi, sio mimi, sisi sote eh. Okay, shukran, same to you brother yetu, tuko pamoja na wewe pia. Tumefurahi sana brother wetu ni mtu wa mawazo na kusikia yale mambo mema ambayo pengine nilikuwa nayapenda kwa kweli. Ndio maana umenikuta nimekuwa mpole, nimekuwa na upole, utulivu fulani, kwa sababu brother, unavyoongea unagusa katika mioyo yetu. Kwa hiyo yani, thank you very much kaka yetu, Mungu akubariki sana. Haya, sawa kabisa kweli.